To my channel. And also press this bell icon.
Mimi nimezipata, lakini tetesi zitabakia kuwa nini? Kuwa tetesi tu, kwa sababu hao walimu walisha CV zao ni kubwa, sawa. Nasreddine Nabi CV yake ni kubwa, ana experience kubwa katika ligi ya Tanzania, na Miguel Gamondi vile vile ana CV kubwa, kashapita mpaka Mamelodi Sundowns na ligi ya Tanzania anaifahamu nje ndani, ameshakaa hapa misimu miwili. Lakini kikubwa tunachokiangalia sisi upinzani uliokuwepo sasa hivi kati ya Simba na nini na Yanga. Na Simba hatuna historia ya kuwatumia walimu ambao tayari wameshapita nini, wameshapita Yanga. Although wana CV kubwa, lakini kikubwa tunachoangalia mpira wa sasa hivi wa Tanzania umehamia katika nini? Katika uadui, sio utani wa jadi tena. Kwa hiyo hapa unakuta ushindani umekuwa mkubwa, matokeo yake watu wanaweza wakafanyia na mbinu za ajabu ajabu. Wewe unaweza ukamchukua Miguel Gamondi au unaweza ukamchukua nani? Nasreddine Nabi, lakini still bado akaja wakatumika katika kuja kuihujumu nini? Simba Sports Club. Sawa, ni professional. Sawa, ni walimu ambao watajali kazi zao, lakini bado yani wale ni wanafamilia wa nini? Wa Yanga. Wanaweza wakalipa fadhila kwa sababu Nasreddine Nabi ameletwa hapa na Yanga. Miguel Gamondi ameletwa hapa na nani? Na Yanga. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana watu kama hawa kushindwa kufanya nini? Kushindwa kulipa fadhila, sawa, za injinia ambaye ndio aliwatoa huko alikuwatoa kawaleta hapa. Kwa hiyo mawasiliano yanakuwa ni rahisi sana katika kuweza kufanya nini? Kutuhujumu, hatimaye kaja ikatimia mara 10 kama wanavyotaka. Kwa hiyo kwa mimi siko razi yani kuja kuwachukua walimu. Walimu wako wengi sana sasa hivi barani Afrika.
Lakini uwezo wao uko vizuri
Uwe pamoja na uwezo wao uko vizuri. Ninachoogopa mimi ni kuja kuendelea kuhujumiwa, kwa sababu mpaka sasa hivi tunafungwa mara 6, hatumjui mchawi nani. Alafu leo unaenda unachukua kabisa wachawi unawaleta nini? Unawaleta ndani. Hawa walishawahi kufanya kazi na nini na timu ya Yanga. Alafu wote wamekaa miaka miwili miwili ndani ya Yanga. Kwa hiyo wana vinasaba vya nini? Vya Yanga. Na Yanga huwa wanapenda sana kuwaweka wachezaji wao pamoja na nini? Na walimu wao, huwa mara nyingi wanawafanya kama ni part of nini? Of familia ya Young Africans. Kwa hiyo hii inaweza ikaja ikaleta shida, sawa, baadaye. Hata kama mwalimu kweli atakuja kufanya mistake ya kawaida, lakini still bado itakuja kumjengea taswira ambayo ilikuwa tofauti, atakuwa yuko vizuri kisaikolojia katika utendaji wa nini? Wa kazi.
Lakini kifootball zaidi GB 64, una doubt lolote kiuwezo, kimbinu za makocha hao?
Kimbinu ndio maana nikakwambia kabisa CV zao ni kubwa. Ninapokuambia CV zao kubwa, maana yake ni walimu ambao wana uwezo mkubwa. Isipokuwa sasa tayari washahudumu ndani ya nini ya Yanga, washafanya kazi ndani ya nini? Ndani ya timu ya Yanga. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kumwamini mtu yoyote aliyetoka ndani ya Yanga. Yaani hicho kitu hakiwezekani. Si umeelewa?
Hicho kitu
Mchezaji inawezekana. Sawa, na sometime mwenyewe unaona wachezaji wa sometime.
lakini wao wanawachukua kwenda
Ehe, lakini sasa unakuta vitu vingine vinakuwa vinafanya nini? Vinakataa. Mwalimu ni mtu mkubwa sana kwa sababu mwalimu ndo ameibeba timu nzima. Akiamua kuwanyonga na wanyonga. Mchezaji mmoja sio mbaya, kwa sababu mchezaji mmoja inawezekana kwa yeye mmoja, lakini wengine 10 wanafanya nini? Wanafanya kazi. Lakini mwalimu anaweza akawaua kimbinu tu, anajua Yanga wanakuja hivi, ngoja nipange hivi, kikosi nikivulunde hivi, tayari mwisho wa siku mnakuta mnafanya nini? Mnaingia katika nini? Katika matatizo. Kwa sababu sasa hivi bado tuna hali mbaya sana katika mechi za mtani wa jadi. Mpaka sasa hivi tushafungwa mechi 6. Tunatafuta suluhisho tutoke tokeje. Alafu leo unamchukua Miguel Gamondi unamleta, na wakati wa watu wanadai bado mara 4 itimie mara 10. Alafu unamleta Gamondi au unamleta Nasreddine Nabi, anaweza akaja kumalizia na hizi 4 zilizobaki.
Bwana, wewe una wasiwasi, lakini wao walimleta Senzo, wakawachukua wachezaji wametoka klabu ya Simba wakaenda kwao. Wao hawana wasiwasi. Wewe wasiwasi kwa nini? Hujiamini GB 64?
Unajua ni afadhali ukamchukua wewe. Si umeelewa? Senzo yeye ni CEO. Si umeelewa eh? Tofauti hahusiki na masuala ya pitch. Yule ni utendaji kwenye masuala ya kiuchumi huku na nini na nini. Umeelewa? Manara ni msemaji, wamemchukua. Hawa wachezaji mmoja mmoja it's okay, lakini sio mwalimu. Mwalimu ni swala lingine. Yaani mwalimu ni swala lingine. Anaweza akafelisha mifumo, anaweza akafelisha mbinu za aina mbalimbali, tayari tukajikuta tunafanya nini? Tunaingia kwenye matatizo.
Sawa sawa. Kabla ya kuendelea GB 64, naona upo sehemu tofauti na ile ambayo tumekuzoea. Sehemu tulivu kweli kweli, mashine ziko hapa GB
Hapa kuna mashine nyingi sana hapa. Hapa ni Dubai. Umeelewa? Dubai Computer. Umeelewa? Dubai Computers hapa zinauzwa kompyuta za aina mbalimbali. Ukitaka desktop zinapatikana hapa. Ukitaka vile vile laptop za aina mbalimbali zinafanya nini? Zinapatikana hapa. Na bei yao ni bei nafuu.
Tunaanzia hapa 250,000, 300,000 na kuendelea. Inategemea na aina ya nini ya laptop unaofanya nini unayoitaka. Lakini hapa vile vile kama unahitaji kufungua duka, hapa unakuja saa unauziwa kwa bei ya jumla na unaagiziwa mzigo moja kwa moja from Dubai. Yaani unaletewa mzigo kutoka wapi? Kutoka Dubai. Kompyuta zote hapa unafanya nini? Unazipata. Mpaka bookmarks nazo vile vile unafanya nini? Unazipata.
MacBook, HP, Dell,
MacBook zote hapa zinafanya nini? Zinapatikana. Ukitaka HP unaipata hapa laptop, ukitaka Dell unaipata. Yani laptop za aina mbalimbali hapa, Lenovo, sawa, unaweza ukaipata hadi Apple ile pale unaweza ukafanya nini?
Lenovo ipo.
Ukaipata. Kwa hiyo yani ziko kompyuta za aina mbalimbali. Umeiona kama hii, wale watani wangu wale.
Na watani nao wapo.
Unachukua kitu cha njano kabisa. Umenielewa eh? Hiyo ni Lenovo hiyo. Kuna Lenovo nyingine hii hapa ya kijani. Maana mnapenda sana rangi zenu. Nazo vile vile unaweza ukafanya nini? Ukazipata. Na sio kwamba ni chache hapa. Hapa unapata jumla pamoja na rejareja. Ukitaka HP hapa kitu portable hichi hapa unachokiona touch. Sawa eh? Touch kuanzia 350,000 unaipata, na ukitaka ya kawaida basi utaipata kwa 250,000. Zote zinapatikana hapo. Ukitaka rangi ya silver, rangi za aina zote hapa, kompyuta zote unafanya nini? Unazipata. Yaani hapa kuna vitu vingi, vitu vya ajabu. Apple na vile vile unaipata mashine za uhakika.
Mashine za uhakika, za uhakika 64.
Yaani hizi mashine kama unavyomuona GB 64. Sasa mimi nitakushawishi wewe, mimi ni mtu maarufu. Sawa eh? Alafu ni kipenzi cha watu. Mimi nikushawishi wewe uje ununue kitu afu kiwe kibovu. Kwanza unajua mimi utanipata wapi? Mimi napatikana kwenye mtandao shehe. Si umeelewa eh?
Sawa sawa.
Ogopa mtu mwingine mjinga mjinga akaja akakuelekeza nenda sehemu fulani. Mimi Dubai hapa mimi nimekuja kununua kompyuta. Si mmenikuta hapa, mmenipigia simu uko wapi? Umeelewa hapa? Mimi na kiduka changu cha kompyuta kiko Machinga pale, Machinga Complex.
Mkuja kuchukua mzigo hapa.
Umeelewa eh? Nimekuja hapa kuja kuchukua nini? Kuja kuchukua PC zangu kadhaa. Kwa hiyo mimi nauziwa hapa bei ya jumla na mimi naenda nafanya nini? Nauza. Kwa hiyo wewe kama uko mkoani, uko Mwanza, uko Shinyanga, uko wapi, wewe kama ni kipenzi cha Simba au kipenzi cha Yanga, ni mshabiki wa GB 64, basi muamini GB 64 ameongea nini. Yaani hapo utauziwa kompyuta, utozulumiwa wala utauziwa vitu vya nini? Vya magumasho. Kwa sababu hii town ukiingia hapo maduka ya kompyuta yako mengi. Wewe jiulize kwa nini GB ameingia Dubai Computer Center.
Tunawapataje bwana?
Hawa tunawapata kwenye namba zao za simu za WhatsApp, na vile vile ukiingia kwenye Instagram utawapata kwenye Instagram imeandikwa pale Dubai underscore computer. Sawa, Dubai underscore computer. Ukiingia pale hadi namba ya simu utaikuta pale pale. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba hawa ni watu ambao sio wa kubabaisha. Umeelewa bwana? Sio watu wa kubabaisha. Umeelewa bwana? Namba yao ya WhatsApp ni 0652 0652 53 26 46. Nairudia tena 0652 53 26 46. Hiyo ndio namba ya nini ya WhatsApp. Muda wote ukipiga basi utampata Mr. Dubai. Na ukiingia kwenye Instagram utaikuta pale imeandikwa kabisa Dubai underscore computers. Kwa hiyo ukiingia pale utapata huduma zote, kila kitu, mpaka vibegi vinapatikana. Lakini kikubwa hapa sisi tunauza bei za jumla na rejareja. Kama unataka kufungua duka lako basi njoo Dubai hapa, wasiliana nao, utaagiziwa mzigo direct from Dubai. Sio hizi kompyuta za kunjunga njunga hizi zinakuja zinaungwa ungwa. Vitu vinatoka Dubai vina upya wake kabisa kama unavyoviona, yani vitu manganyu kabisa, na unapata vitu vyenye uhakika na vyenye guarantee iliyokuwa nini, iliyokuwa bora. Kwa hiyo mimi hapa nimekuja kuchukua kompyuta.
Maeneo ya nyuma ya China Plaza.
Hapa nyuma jengo la China Plaza hapa, ukija hapa mtaa wa Grey, ukitoka China Plaza ile ukikunja tu mtaa Grey, gorofa la kwanza, la pili, la tatu, utakuta mwarobaini mkubwa, basi hapo hapo ndio anapatikana hapo. Piga simu. Sasa hivi biashara ni mawasiliano.
Sawa sawa.
Dunia iko kiganjani sasa hivi.
Sawa sawa. GB 64, turudi hapa sasa bwana. Hizi tunaweza tukasema ni propaganda au ni kuwaingiza chaka wana Simba. Tumemsikia msemaji wa Young Africans Ally Kamwe anasema kwamba wana jasusi lao ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Yuko ndani na yuko salama, ambaye anawapa siri zote ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Na hichi ndio nilikuwa nataka niongee na wana Simba, umeelewa? Hawa watu sasa hivi wanatengeneza propaganda katika kuwa pressurize mashabiki wa Simba wagombane na uongozi wao. Hii ni mbinu wanaoitumia katika kuwagonganisha mashabiki wa Simba na nini na viongozi wao, lakini kiuhalisia hakuna jasusi wa aina yoyote ndani ya nini ndani ya Simba Sports Club.
Ambaye anapeleka taarifa.
Umeelewa? Sasa kama wewe umemweka jasusi, hivi jasusi inakuwaje? Jasusi si mtu ambaye anachukua data kisirisiri, si ndio? Sasa kwa nini umweke hadharani kwamba useme kabisa wewe una jasusi wako ndani ya nini? Ndani ya Simba.
Kwa hiyo wasitudanganye wala wasitake kututoa mchezoni. Wanachokifanya hawa ni kutugombanisha sisi na nani? Na viongozi wetu. Hii ni system ya divide and rule, indirect system ambayo ilikuwa inatumika nani na Muingereza. Yaani wanani wagawanye alafu ili wafanye nini? Watawale. Kwa hiyo hizi ni mbinu, watu wa Simba tustuke. Nimeona Baraka Yanga anaongea ujinga ujinga kama vile, na Ali Kamwe anaongea vitu vya kijinga kama vile, amekosa vitu vya kuongea vya kimpira, matokeo yake anataka kuwagombanisha wana Simba na nani? Wana Simba na viongozi wao. Umeelewa bwana? Lakini kiukweli hakuna jasusi wa aina yoyote ndani ya Simba, na hiyo ni propaganda, sisi tushaifahamu. Yeye apambane na ndoa yake kama yeye mwanaume. Kwanza mwanaume yoyote ukiona kashindwa kupambana na ndoa, hapo hakuna mwanaume hapo.
Hivi GB, ukiwa na jasusi sehemu fulani, huwezi ukasema kwamba nina jasusi sehemu fulani.
Huwezi ukasema.
Kwa nini?
Huwezi ukasema. Kwa sababu jasusi anaingia pale kwa siri. Na ili uendelee kupata hayo maswala unayoyataka wewe, maana yake yule mtu si adumu pale ndani ya ile sehemu. Sasa ukishawaambia huko kuna jasusi, watu si wanaangalia na jasusi ni nani? Ndio maana nikakwambia hii ni propaganda. Yaani hao elimu hawana. Yaani nature ya establishment ya Young Africans ndio inawameng'enya. Shule imekuwa kwao ni nini? Ni hagarab. Umeelewa eh? Shule kwao imekuwa hagarab, kichwani hamna kitu, ni illiterate one. Uwezo ukaongea vitu kama hivi. Yaani umtume mtu aende akakupelelezea jambo fulani, alafu useme huyo mtu eti kuna mtu hapo nimemtuma hivi na kuingia clean. Sasa mashabiki wa Simba ni welevu, afu wana akili nyingi, ni watu waelewa. Ndio maana tunawaambia kwamba hakuna jasusi ndani ya Simba wala hakuna mtu anayetoa siri za Simba. Simba itabakia kwa nini? Kuwa Simba.